Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu hubi, wetu hubi habibu, qalbi laka muhibu, hubban la yabidu. Ramadhani karibu.
Amu vipi?
Naam.
Salamu alaykum bwana.
Waalaikum salam.
Bihali.
Nzuri.
Salama lakini.
Salama.
Naona upo patengeza baskeli vipi?
Ah, so na haribika kidogo.
Haribika?
Si unajua tena baskeli ilipotokana huko iharibika.
Mm. Ulipita kwenye matuta wewe.
Ehe. Sasa jua vipi?
Basi nikusaidie. Naam, naam.
Nilikuwa na maongezi na wewe kidogo.
Ndio. Muda huu?
Ehe. Hivi sasa hivi. Nataka tusogee pale. Kuna kitu nataka nikwambie.
Haya basi inshallah.
Nataka tukae hapa kidogo tuzungumze na mazungumzo na wewe.
Haya inshallah.
Kaa.
Naam.
Sasa ami, naona siku hizi kushaanza kubadilika. Na mabadiliko yako yawe hivyo hivyo mpaka kufa kwako. Isiyo tena kwa mwezi huu tu wa Ramadhani. Maana naona siku hizi waswali vipindi vyako fresh tu, waswali kwa wakati.
Ndio kabisa.
Sasa mimi nataka uswali mwezi huu na miezi ijayo mpaka kufa kwako.
Mhm. Ndio.
Usiwe kama vijana wengine, kwa sababu vijana wengine sasa hivi ndo waswali utawakuta misikitini wanjaa, wao waona kama Mwenyezi Mungu yuko Ramadhani tu.
Ndio kabisa.
Ukienda misikitini sasa hivi misikitini wajaa mpaka yani wakuta wengi hao mpaka kanyagana kwenye vichwa.
Ndio kabisa.
Sasa mimi nakuomba ubadilike tena, ubadilike. Mabadiliko haya yawe mpaka kufa kwako.
Ndio.
Na sasa hivi tujitahidi sana kusoma Qur'ani na sunna zote alizozifanya Bwana Mtume mwezi huu wa Ramadhani.
Ndio kabisa. Ndio, ni kweli ami, nimeishi kusikia sana maneno yako ni mazuri sana na nitafanyia kazi tukijaliwa inshallah. Na pia asante sana kwa kunipa maneno hayo, nitafanyia kazi inshallah tukijaliwa. Maana siku hizi ona kama unavyoona.
Sasa ami sawa, kwa hiyo mimi nataka kwenda zangu nyumbani, naona muda tayari hiyo. Kwa hiyo vipi?
Ndio.